Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nitoe mfano wa Mtanzania mmoja anaitwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge mwenzetu huyu, Tanzania mwenzetu huyu, ambaye amezaliwa Tanzania, amekulia Tanzania, amesomea Tanzania, amefanya siasa yake kupitia chama chake Tanzania, amepigiwa kura na Watanzania waliomwamini, amekuwa mbunge. Na sote Watanzania tunajua kwamba tarehe 7 mwezi wa 9 2017 mwenzetu huyu alipata tatizo. Sote Watanzania tunajua. Lakini haiwezekani kutumia tatizo lililompata mwenzetu huyu kulitumia tatizo hilo sasa kuchafua nchi, kumtukana rais, kuchonganisha nchi na mataifa ya kigeni, kuwaaminisha Watanzania kuchukia vyombo vya dola kwa sababu ya tatizo lililokupata. Ni Watanzania wangapi wanapata matatizo? Ni Watanzania wangapi wanapata matatizo? Lakini hatuwashuhudii, hatuwaoni wakifanya kama haya yanayofanywa na mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa nini tusijiulize Watanzania kwamba huyu mwenzetu kuna nini nyuma ya pazia? Baada ya tukio hili kutokea, kama kawaida, kama yalivyo matukio mengine, tukio lake lilianza mara moja kushughulikiwa na jeshi la polisi kama yalivyo matukio mengine. Na kama ilivyo kawaida, jeshi la polisi linapopeleleza matukio mbalimbali linahitaji kukusanya ushahidi, na kukusanya ushahidi ni pamoja na kuwahoji watu mbalimbali. Lakini yako mambo ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anayaunganisha masuala ya kesi yake, anayaunganisha na masuala ya amani, anaunganisha na masuala ya uwezo wa rais, anahoji elimu ya rais, anahoji uwezo wa rais kuzungumza. Hayo yana uhusiano gani kama hakuna kitu kingine nyuma ya pazia? Na ni vyema nikawaambia Watanzania wakaelewa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ni mwongo kweli kweli. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, nataka niwaambie Watanzania uongo wa Mheshimiwa Tundu Lissu, na siendelee kuambia Watanzania uongo. Tarehe 7 mwezi wa 9 2017, dereva wake kwa kinywa chake mwenyewe anasema alipokuwa anatoa gari kwenye viwanja vya Bunge, kuna gari alilolitilia mashaka kwamba lilikuwa linawafuatilia mara kwa mara, aliliona maeneo yale. Na dereva huyo anasema alipoondoka na Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka viwanja vya Bunge kuelekea kwenye makazi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, gari hilo lilikuwa linawafuata. Watanzania tujiulize, gari ambalo dereva amelitilia mashaka muda mrefu, gari ambalo anaona sasa linawafuata, ni kwa nini dereva huyu hakuendesha gari lake kwenda kwenye kituo cha polisi cha Central ambacho kwanza kiko karibu na Bunge kuliko makazi ya Mheshimiwa Tundu Lissu? Au kwa nini hakuendesha gari hilo kuliingiza ndani ya Bunge ambapo kuna mapolisi, ambapo kuna mpambe wa Bunge na maofisa wa usalama ndani ya Bunge?
Lazima Watanzania tujiulize. Lakini bado yeye akaenda ambako hakuna usalama. Ndiyo maana tunasema tunamtaka dereva huyu aje basi atoe maelezo. Lakini pili, sisi polisi pamoja na kuendelea na uchunguzi, ambapo tumefika mahala tumebakiza hao watu wawili ili tukamilishe uchunguzi wetu. Risasi zinazodaiwa kupigwa kwenye eneo la tukio zaidi ya 30, risasi zaidi ya 38 zinazodaiwa zilikuwa zinapigwa hovyo hovyo. Risasi ambazo zilikuwa zinapigwa hovyo hovyo, basi waje watuambie risasi hizo zilizokuwa zinaungurumishwa hovyo hovyo, risasi gani ambazo huyu dereva huyu hata ukucha hata ukope hakuweza hata kuguswa na risasi. Waje watuambie, maana tunakusanya ushahidi. Lakini pia tunataka dereva huyu aje atuambie, kwa sababu inaonekana kwenye tukio yeye alikuwa hana shida yoyote, hajaguswa, mwenzake ameshaumizwa, tuchukulie alikuwa ameshapoteza fahamu, sasa yeye yuko vizuri tu, hajaguswa. Aje atuambie risasi zinazopigwa ovyo ovyo za Mheshimiwa Tundu Lissu. Sote magari tunayajua hapa. Wewe kama ni ndobosi umekula kishoka huku pembeni, kushoto kwa gari, dereva yuko kulia kwa gari, risasi zinapigwa ovyo ovyo. Tuje tuambiwe kwa nini risasi hizo zilikuwa zinalenga mguu wa kulia tu ambao uko ndani ya gari, na risasi hizo zinapigwa ovyo ovyo kutokea kushoto. Risasi gani hizo zisizopiga mguu wa kushoto? Risasi inayopigwa imenyoka ikwepe huo mguu wa kushoto, risasi zote hizo ziende zenyewe kwenye mguu wa kulia tu, mguu wa kulia ambao uko ndani ya gari ndio huo unapekechwa tu na risasi. Waje watuambie, dereva aje atuambie kale kasanduku ambako huwa kanatenganisha dereva na bosi aliyoko huko, ambaye siku hiyo alikuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mguu wake wa kulia amekaa unapekechwa na risasi. Risasi hizo zisipige hata kidogo hako kaboksi ambako kako hapo. Waje watuambie. Lakini mbaya zaidi, na ndipo hapo mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi natofautiana sana na baadhi ya wanasheria katika nchi hii. Baadhi ya wanasheria katika nchi hii wanamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu na yule dereva eti jeshi la polisi linaweza likawahoji tu wakiwa huko huko wanakozurura huko wakahojiwa, kwa sababu eti kuna sheria inaitwa Mutual Assistance on Crime Matters. Kwa hiyo wanasema kupitia mwanasheria mkuu wa serikali anaweza akaiomba nchi nyingine ambako hao watu wako ili tuwahoji. Sasa mimi nawauliza Watanzania, sheria ile mpaka ikatungwa madhumuni yake ilikuwa kwamba tukio linaweza likawa limetokea kwenye nchi kama hapa Tanzania, ikaonekana katika uchunguzi ama kuna mtuhumiwa anayelengwa yuko nchi nyingine. Sasa katika hali ya kawaida hamwezi mkamuita mtuhumiwa njoo mtuhumiwa akaja, lazima alazimishwe, hawezi akaja tu mtuhumiwa. Kwa hiyo kwa sheria ile tungeweza kuitumia kwa sababu ya kumpata huyo mtuhumiwa huko tumuhoji, lakini pia anaweza akawepo shahidi. Kuna watu wengine kutoa ushahidi wanaogopa, wengine hawapendi. Yuko nchi nyingine, tutafute msaada tuje tumuhoji huyo shahidi au tumuhoji kule kule. Lakini ndugu wa Tanzania na wanasheria hawa baadhi ambao mimi wananishangaza, Swala la sisi kumtaka Tundu Lissu na dereva waje lina tofauti kubwa sana na matumizi ya hiyo sheria. Kwanza, Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye mlalamikaji, ndiye mwenye kesi. Inakuwaje mwenye kesi naye mpaka tuanze kulazimishana, mpaka tutafute kuna sheria gani za kuomba nchi nyingine ili aje?
Ngoja napata muda wa kwenda kuhutubia.
Watanzania tunajiuliza, mwanzoni tulidhani ni mgonjwa, akipata nafuu atakuja kwenye kesi yake. Sisi tumemshuhudia amepata nafuu, huyo kaanza uzembe na uzururaji. Mimi naambia hawa polisi hawa, kila siku mnafukuzana humu na akina mama ntilie, vijana wanatoka kwenye majengo huko kwenye zege kule, wengine wamechelewa tu kidogo pale walikuwa wanakula chipsi, mnafukuzana, mnawakamata eti hawa uzembe na uzururaji. Mnaacha ukamata mzembe na mzururaji huyu ambaye yuko kule na dereva. Mimi nashangaa sana polisi wangu hawa. Sasa anahutubia huko kwenye ma university, anatembea sijui nchi gani, anakwenda anazungumza. Kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wako kule, nao nilikuwa nawasikiliza juzi, nao hovyo hovyo akili zao kumbe ni sawa sawa. Amewapa fursa kumuuliza maswali, eti mmoja tena mmoja yule nilimsikia naye ana jina kama Ramara huko, nilimsikia kama jina Ramara huko, eti anamwambia tunakushauri, wako wawili, tunakushauri usirudi Tanzania, hakuna usalama. Nikawa nawaona kwenye kaskirini hapo, nikasema angalia hao. Kwa hiyo lakini nilichogundua ni kwamba kumbe anapokwenda kwenye hizo nchi wanafanya maandalizi, wanaenda kuokoteleza wale ambao akili zao ni sawa sawa, wako huko, ili ionekane yale anayoyasema anawashabiki. Ndo nilichokiona pale. Sasa nasema wewe uko huko sijui Marekani, na wewe unasema usirudi huko, hakuna usalama. Wewe kweli hakuna usalama huko kweli? Ulikuwa huko lini mara ya mwisho? Kwa hiyo Watanzania, tofauti ya kesi ya Mheshimiwa Lissu kama nilivyosema na zingine ndiyo hiyo, yani yeye ndiye mwenye kesi, na ni kwa mara ya kwanza katika historia, kwa mara ya kwanza wenye kesi wamekuwa wakifuatilia sana kesi zao kwenye vituo vya polisi mpaka unawaonea huruma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.